Sema kuna issue moja ambayo ilitrend sana mitandaoni baada ya kupata mtoto, unafahamu kwamba mliposti picha za ujauzito tayari kama ameshajifungua mtoto, lakini picha kabla hajajifungua mtoto hamkuziposti. Kwani ilikuwa hivyo?
Naweza nikasema kitu kizuri ili kilete maana lazima ufanye kwa siri. Ya, unajua siri ina maana kubwa sana kuliko kushout. Tungeshout huwezi jua, kuna watu wanatamani kuwa na watoto hawajawahi kuwa na watoto. Kwa hiyo sisi nilivyokuwa na Jackie tukashauriana alipopata mimba tu, nikamwambia mke wangu, sio kama tulikuwa tunashindwa kupost vitu, tunaweza, lakini ngoja tupate zawadi Mwenyezi Mungu ambaye anataka kutupa. Hujawahi kupata mimba, mimi sijawahi kuwa na mtoto. Kwa hiyo tusieleze furaha yetu kiasi hiyo baadaye ikatukost. Kwa hiyo kwa kuwa hii ni furaha yetu inayokuja, basi naomba tufanye siri mpenzi wangu. Ndio maana ukaona imekaa muda mrefu mpaka alipojifungua
Jackie umeishi naye nadhani ni muda mpaka umefika toka kuwa family, mmeishi muda mrefu. Jackie mtu aina gani?
Jackie ana upendo, ana furaha, akiwa na furaha na yeye anataka na wewe pia uwe na furaha. Iko ni kitu kikubwa sana kwenye mahusiano. Naweza nikasema sio selfish, sio binafsi. Tafuta mtu, lakini usitafute mtu ambaye ni selfish. Jackie ni mwanamke ambaye sio binafsi, akiwa na furaha yeye na yeye anataka uwe karibu naye uwe na furaha. Kwa hiyo iko ndo na enjoy kuwa naye tofauti na vitu vingine vyote vile.
By the way, baada ya kuwepo kwenye mahusiano sasa hivi na amepata mtoto, kabla nazungumzia siku za nyuma kiasi, mlisha date ila baadaye mkawa kama vile hamko tena closed. Ilikuwaje hiyo kwanza? Yaani mlikuwa kwa mahusiano baadaye mkawa mmetengana kidesign fulani hivi.
Kwa sababu mwanzo tulikuwa kwenye mahusiano tuliishi vizuri. Sema mimi safari zangu, kwa sababu mimi nilikuwa naishi China, yeye alikuwa anaishi hapa Tanzania. Ule umbali, unajua umbali sometime sio mzuri sana kwenye mahusiano. Kuna vitu vingi, ndio maana tukajipa break. Hebu kwanza nani jitafute na mimi nijitafute, lakini upendo wa kweli tunaamini haupotei. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia sasa hivi katuleta pamoja. Yeah.
By the way, ile break ambayo mlijipa muda kwa sababu ya umbali ilikuwa ni kwa amani ama kuna issue ambayo ilitokea katikati yenu?
Ilikuwa kwa amani, ingekuwa kwa vita hata leo tusingesalimiana na tusingepata hiki ambacho tulichokipata, ingekuwa vita. Lakini unapoenda, yani ndo kama wazee wa zamani wanaposema, unapoondoka sehemu jaribu kuaga, hujui kesho yako inakuwaje.
Kwa sio.
Ya, ndo hivyo.
Kwa pale uliaga wewe.
Kwamba naondoka niliaga vizuri, ndo maana hata niliporudi pia akanipokea vizuri.
Sasa hivi Jackie unaishi naye nyumba moja ama vipi? Kwa sababu kuna uwezekano pia kama mtu akawa na maisha yake, unafahamu kama zilivyo biashara, wewe upo huku, yeye yupo, mnaishi nyumba moja au vipi?
Ya, tunaishi nyumba moja. Tunaishi nyumba moja, pika pakua, maisha yanaendelea. Hizo ile kuishi mimi ile kuishi mbalimbali, mimi naamini hamna upendo hapo. Watu mnaopendana lazima muishi pamoja, mchunguzane tabia zenu, muendane, kwa sababu kipimo cha upendo mnapokaa pamoja pale ndo mnaona mapungufu ya kila mmoja wenu, na pale ndo mnaweza mkasettle.
Yeah. Yeah, fresh.
Ya, ndo lakini hivi ikiwa mbalimbali hivi ndo unasikia yani kwenye mtu wamekaa mbalimbali miaka 9, lakini wavokaa kwenye ndoa wiki 2 wakaachana.
Au sio?
Ya, yani hiyo ndo inakuwa tatizo.
Ah, sawa sawa.
Ya, sio umenipata.
Nimekupata fresh.
Kwa hiyo
By the way, upo na Jackie, ila Jackie turudi nyuma kidogo. Alikuwa na mahusiano, najua nafahamu. Kadeti hapo katikati, baadaye akawa complicated, ndio akaja akupa chance, tunasema akakutunuku wewe. Au sio bwana? Natamani kufahamu jamaa ambaye kwa date naye Harmonize, story huwa zinapanda sana au vipi?
kwambie kitu kimoja. Yani hamna, yani hata ungekuwa wewe, tusimwongelee mtu mwingine, Mfano ungekuwa una mtu, sio mtu mwingine akaja, hata ukinipenda ni unafiki.
Au sio?
Ni unafiki mkubwa, inawezekana. Na hata ukinipenda mimi basi wewe mtu je kumpenda. Sio unanipata? Kwa hiyo jibu liko wazi.
Au sio?
Hawezi mimi kunipenda mimi.
By the way, kuna zile comments ambazo zinakuwepo kuwepo mitandaoni, labda mkiposti picha, ukiposti wewe, ukiposti ya kwake, kwa zile comment ambazo zinawakataga kataga sana zile, wewe unazichukuliaje zile comment za mashabiki kwamba mtaachana tu yani?
Mimi hizo comment kiukweli haziniumizi kichwa, kwa sababu natambua kitu kimoja kwenye maisha, huwezi kupendwa na kila mtu, na kwenye maisha haters lazima wawepo. Hata Bwana Yesu Kristo alipata tu haters, na yule ni mwana wa Mungu na Mungu alimteua kuja duniani. Isitoshe mimi kuwa na Jackie, kuna wengine hawapendi yani, na kuna wengine wanapenda, kuna wengine huambii kitu kuhusu kapo yangu mimi na Jackie, yani hao wanatupenda kindaki ndaki. Kwa hiyo hizo zipo, sisi hawatuumizi vichwa kiukweli.
By the way, natamani kufahamu una mtoto sasa hivi, mna mtoto anaitwa P, au sio? Hivi kirefu cha P ni nini kwanza? Na tu baba P, baba P, kirefu chake ni nini? P O P.
P is exclusive, tutaitaja siku ambayo P pale tutapomfunua uso wake.
Hivi bado mnaficha ficha eh?
Ndio nakwambia, narudi tena nyuma nilipokuambia kizuri kifanye kiwe siri, kisha kuja kugundulika kinakuwa na maana zaidi. Kwa hiyo ndio maana P unaona anafichwa fichwa si uso wake, ili baadaye inampa thamani. Kwa hiyo baadaye ndio utakuja kujua kwa nini P alifichwa fichwa. Yeah.
Mpaka sasa hivi mjapata deal zozote za mtoto, labda uambassador, bwana tufanye kazi, mtoto aende mjini, vitu kama hivyo. Bado mmepata hiyo michongo?
Ipo mingi sana, yani ipo inagonga hodi ngongongo kila kukicha. Mimi nakutana na DM na kupigiwa simu alikadhalika mama yake, lakini sio kila kitu cha kuchukua tu. Ndio maana kuna mikakati. Unaweza kwambia okay, muonyeshe sura P, ukaingia saini si na watu ambao sio sahihi. Ndio maana si vitu vyetu hatukurupuki tunavyofanya hivyo.
Okay, fresh. Natamani kufahamu kitu kimoja. P, unatamani aje kuwa mtoto wa aina gani? Wewe ni babake, unamlea katika malezi. Natamani kufahamu unatamani aje kuwa na tabia ambazo upo nazo wewe au mama yake ambazo nyinyi mko nazo. Unatamani arithi tabia yote kutoka kwako?
Akilisi tabia zangu na mama yake sio mbaya, kwa sababu mama yake mtafutaji, baba yake mtafutaji, yani sio mbaya kiukweli, ila sisi tunamwachiaga Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mpangaji, lakini sisi wazazi ni waongozaji. Kwa hiyo sisi tutamuongoza tu vile Mwenyezi Mungu alivyotupa upeo wa kumuongoza mwanetu. Kwa hiyo sisi tutamuongoza vizuri na tunamwahidi hapa, namwahidi mwanangu akikuwa nadhani ataona, nampa ahadi ya kumuongoza kwenye njia inayotakiwa kwa mbele, lakini Mwenyezi Mungu ndo anajua huyu mtoto atakuja kuwa nani. Yeah.
Maisha ndani labda mambo ya school fees, kuanza kumwekea mipunga, kija akija kukua hivi, mipunga imeshaanza ku school fresh.
Since day one, tangu ile tulivyosikia mama yake alivyoniambia tu ana mimba, pia kila mazingira utashapangiwa.
Una mpango labda kwenda sasa hivi tena kurudi tena China au umesha crash hiyo mipango?
Mipango ipo, sababu China ndo kama kitovu cha biashara. Kwa China ndo biashara zangu kama hivyo ya mizigo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ila na bado naendelea kufanya kazi. Niko huku lakini bado naendelea kufanya kazi China, mizigo kuileta hapa. Na hakuna kinachoharibika. Mipango ipo na tutaenda China na P na mama yake P wakishafungua inshallah.
Hivi pia ni mtoto wako wa kwanza kabisa pia au kuna mwingine?
Ya P ndo first born.
Furaha yako ilikuwaje ama tiki yako ilikuwaje? First time kabisa nakwambia Jacqueline bwana na ujauzito. Natamani kujua furaha yako ilikuwaje?
Kiukweli haielezeki kwa sababu sio jambo rahisi. Mimi nimekaa na mwanamke mwenye ujauzito wa miezi 9. Sio jambo la, yani sio jambo rahisi kama unavyochukulia yani. Jambo kubwa kwamba mpaka mwanamke akwambia mimi nina ujauzito wako, it means pia akakupa heshima kubwa sana. Kwa sababu angeweza kufanya siri akaenda kutoa.
Kunifuata tu ile kuniambia. So yani furaha yake haikuelezeka hiyo siku. Nikapiga magoti nikamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nikamwambia Mwenyezi Mungu asante sana kwa zawadi hii, hii ni kubwa sana kwangu. Kama umeweza kunipa hii zawadi, naamini utaitunza hii mimba mpaka mke wangu atapojifungua na mtoto atakuwa vema. Yaani kila kitu tunamkabidhi Mwenyezi Mungu na mipango kama hivyo.
Naomba kurudisha nyuma kidogo, na turudi nyuma, siku za nyuma kabisa. Kuna story ambazo waga zinaeneaga sana mitandaoni sana kwamba masters wengi waga hawezi kuzaa. Na zile story ambazo waga zinasema sema sana mitandaoni kwamba masters kupata watoto changamoto. Na pia sasa hivi tunaona bado masters wengine kuna mtu kapata mtoto wanampa congratulations na pia wao wana wish kwamba natamani mimi ningepata mtoto. Moja kati ya story ambayo nazungumza kwamba Jackie pia hawezi kuja kupata ujauzito. Nadhani pia ushasikia hizo stories. Uliposikia hizo story na siku amekuja kupata ujauzito, kipi hasa ambacho kilifika katika akili yako ambacho kiligonga sana kwenye akili yako kwamba walisema hawezi kupata mtoto, sasa hivi ana mtoto?
Siku kwa sababu mahusiano kila mtu anawish kwamba kwa unayempenda yani kupata mtoto. Baada ya kupata mtoto ndoa, au ndoa ndo mtoto. Baina mimi na Jackie kwanza tuishi kwanza tupate mtoto. Kama maneno kama ndo hivyo. Yeye mwenyewe haja kwa sababu haja kupata mimba kisha. Mimi nahisi changamoto. Mimi nilichomwambia ni kitu kimoja. Mwenyezi Mungu hajawahi kuwahi wala kuchelewa, ila anatoa kwa wakati. Tuzidi kumuomba na imani atasikia kilio chetu. Kwa hiyo na kila tulichomuomba leo ndo kaja kudhihirisha. Na nahisi Jackie labda Mwenyezi Mungu pia kamtoa mfano kwamba inawezekana. Na pia tuliona kwenye mitandao kila kukicha kuna bibi kapata, bibi ya miaka 72 kapata ujauzito. Ile ndo maana halisi ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndo amekuumba na yeye ndo anakujua mpaka upo, yani mpaka upo duniani ana kitu juu yako. Ninachoambia Jackie, usipige moyo chini, yani usikate tamaa. Before kupata hata mtoto tulikuwa tunazungumza, usikate tamaa. Sisi bado vijana wadogo sana, siku zipo, miaka bado ipo. Kuna kipindi mwanamke wa miaka 72 alipata ujauzito. Tukamwambia unaona vitu vinawezekana, na imani Mwenyezi Mungu atatenda tu miujiza yake. Na kama tulivyoona, yani kama alivyoona Mwenyezi Mungu alikatenda miujiza yake. Ndio maana hata siku ya 40 ya mwanangu nikamwambia cha kwanza ni kurudisha hii kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru kwa hii zawadi. Sio jambo rahisi unajua. Kwa hiyo ni kumshukuru yule atupa hii zawadi, sio kwa ujanja wetu, ni Mwenyezi Mungu.
Bwana Rich, labda nikuulize kitu kimoja kabla ya wewe kuwa na mahusiano, labda kabla tujasikia mahusiano yako wewe na Wolper, ni kwamba watu walikuwa wanasema kwamba mtu atakaye kuja kuzaa na Wolper atakuja kuenjoy sana maisha. Na kuna story tunazisikia atakaye kuja kumzalisha Wema Sepetu atakuja kuenjoy sana maisha. Hii labda nilete kwako kwa sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye pia alikuwa anazungumziwa. Vipi, una enjoy maisha kama ambavyo inasemekana na watu kwamba mtu ambaye atakuja kuwazalisha hawa atakuja kuenjoy? Hem, tueleze kidogo hapa.
Ujue kuenjoy maisha ni kuridhiana baina ya mtu na mtu. Ujue kama hujaliziana na mtu huwezi kuenjoy. Ndio nakupa mfano huo. Unaona mpaka mwanamke anakuzalia it means kakupenda. Na mimi mpaka nimekubali kuwa naye it means nimempenda, tumeridhiana. Kwa hiyo hapo ndo nakuja neno kuenjoy. Kungekuwa hakuna kuridhiana baina ya mimi na mpenzi wangu, hakuna maana halisi ya kuenjoy. Kwa hiyo kufurahia maisha, kuenjoy maisha ni kukubaliana between watu wawili. Ndio inakuja maana halisi ya swali lako kwamba tumeliziana, ndio maana tuna enjoy maisha. Tungekuwa tujaliziana hata kupostiana tusingekuwa tunapostiana. Yeah, iko hivyo.
By the way, kuna zile story ambazo zinakuwa kwamba ukiishi na star ukiwa wewe huna jina, yeye ana jina, especially mtoto wa kike, kuna zile kupelekeshwa ndani sana, kufanyishwa hivi yani, lakini mkija kwenye kamera na kwa zile mnapendana sana, lakini huku ndani huku panatokota pamoto. Hizo wako ziko vipi rafiki yangu?
Mimi naweza kusema kwetu hazipo, sababu mimi ni mwanaume mtafutaji, sio Naomba mwanamke wangu aniletee. Angekuwa ananifanyia hivyo, tusingedumu hata wiki. Ndio maana mfano mzuri nikakupa kipimo kile cha watu yale mahusiano mbalimbali. Si huyo na kauku, huyo na kauku, kinachokuja kuwapatanisha ndoa baada ya wiki wameachana. Nilikupa mfano huo. Kwa hiyo unaona vipimo hapa tulivyokaa. Je, unajua tumekaa ndani mwaka inaenda na miezi. Ingekuwa zile kwamba ananipelekesha au mimi nampelekesha, usingekuwepo. Vitu ambavyo mpaka leo tupo ni upendo, maelewano. Ambao upendo unaita maelewano, ndio maana ndani kuna amani. Ndio maana huoni hivyo vitu. Tungekuwa ile shikana shikana, pigana, piga, usingeniona mimi. Mimi sio mtu wa purukushani purukushani hizo. Ungeona niko mita nyingi sana nishakimbia.
Au sio?
Mwenyewe angekuwa nishakimbia. Yeah.
By the way, tumalizie swala la mwisho, au sio? By the way, kwenye mahusiano kuna changamoto nyingi sana. Natamani kufahamu either kwa Jackie ama kwako. Ishakutokea mmoja akamcheat mwenzie labda akafumania either kwenye chatting ama kwa vyovyote vile kwamba unamcheat labda kwa chatting na vitu kama hivyo.
Hilo mimi naepusha sana, naye namuomba Mungu aendelee kumwepusha. Unajua si vijana, watu wanatuangalia. Jackie anavutia, mashallah, mwanamke mzuri.
Of course, of course.
Mimi mwenyewe sio mbaya, sio mzuri, lakini nashawishi pia.
Au sio?
Yaani tuna nani hivyo vitu. Yaani unaosema kuchitiana. Naambia wewe mwanamke wangu. Mimi napo, yani mtu anamchiti mwenzie kwa nini? Kunapokuwa ndani hamna masikilizano, maelewano. Unapokosea hutaki kurekebishwa. Mimi na wewe mpaka tumekuwa ni kitu kimoja. Unapokosea mke wangu niambie, unapokosea mpenzi wangu nakwambia. Kuwa tayari kurekebishwa kwa unapokosea. Bwana, wewe ni mpenzi wangu. Kuna nataka hiki na hiki. Kama nacho, kama sina nisubiri, nitapata tu, kwa sababu hamna kinachoshindikana chini ya jua. Mambo mengine hayo yapo tu. Hiyo ndo kuki kubwa. Ndo maana mimi siwezi kumchiti mke wangu, naamini mke wangu pia hawezi kumchiti mimi. Mimi nampenda sana na imani naye ananipenda sana. Yeah.
Bwana fresh, Baba P, Rich Mitindo, au sio mwanangu? Bless sana.